Yetu ya kijamii. Nipende tu kuwakumbusha ya kwamba tuko katika kipindi cha shule ya Sabato na tuko katika muda wa kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia alimaarufu unaitwa Lesoni. Lesoni hili ni jina tu, lakini ukweli lesoni hii inatuongoza hatua kwa hatua katika kulisoma neno la Mungu. Ni ukweli kwamba kuna wakati tunasema Biblia ni ngumu kuisoma, lakini unapokuwa na mwongozo kama huu ambao umekurahisishia, utafurahia Biblia, utafurahia kujifunza neno la Mungu. Hujachelewa, niwakaribishe tena katika miendelezo ya kupitia kitabu chetu cha Zaburi. Wako wageni ambao wamedumu kujumuika pamoja nasi, tunawakaribisha sana. Na tunao pia marafiki zetu ambao wana mahitaji maalum, hawa nao Bwana anawahitaji. Tunao pia watu ambao watawasaidia kwa ajili ya kuwaelekeza. Tunashukuru, nimemuona dadangu hapa Mgesi, tafadhali kipo kiti hapa mbele kwa ajili ya huduma hii takatifu kwa marafiki ambao wanaendelea kutufuatilia pia na ambao tuko nao hapa kanisani ambao wana uhitaji wa usikivu. Mungu akubariki unaposogea mbele mahali hapa. Mr. Edwin, kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini, hakuna uhuru, alafu naambiwa imba wimbo wa Bwana. Na mimi ninavyojua, ninapoimba wimbo ni ibada na napaswa kumtukuza Mungu kwa furaha wakati niko utumwani. Hii inakuwaje mwalimu?
Kwa kweli ni moja ya somo ambalo lilikuwa ni kama vile utata fulani, lakini ni somo ambalo lilikuwa na baraka. Na mara ya kwanza nilifikiri kwamba wana wa Israeli walikuwa sahihi sana kuanza kusema hawawezi kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
Sawa.
Lakini nilipokuja kusoma kitabu cha Zaburi nikaja kugundua kwamba hawakuwa sahihi. Kwa nini hawakuwa sahihi? Ninapaswa kumtangaza Bwana hata katika hali ngumu sana. Fungu la ukalili kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 137 fungu la 4. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Somo hili lilituelekeza kwamba hata hapa duniani tupo katika nchi ya ugeni. Kwa sababu tuko katika nchi ya ugeni ina maana sio kwetu. Je, sio kwa sababu sio kwetu tuache kumtukuza Bwana? Tukasema hapana.
Sawa.
Pamoja na kwamba sio kwetu, lakini bado tuna wajibu wa kuweza kumtukuza Bwana. Na ni moja ya somo ambalo lilikuwa la pekee pia. Tuliona kwamba watu walikuwa wakilalamika kwamba ahadi za Mungu kama vile siku hizi hazifanyi kazi, lakini ni somo ambalo lilituonyesha kwamba ahadi za Mungu bado zinaendelea kutenda kazi katika maisha yetu. Lakini hakuishia hapo tu, mwandishi alijaribu kuonyesha wakati ambapo yani hujui nini cha kufanya, yani unaona kama vile Mungu hayupo, lakini bado tunapaswa kuweza kumuinua Bwana hata katika mazingira yote. Mwandishi aliweza kusisitiza ibada inaonekana kuwa kitu cha maana sana.
Nashukuru. Pasina shaka Zaburi anaungana na Mathayo ya kwamba ahadi ya Bwana ni moja, atadumu kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Rafiki yangu, umechoka kiasi gani? Hapana. Somo la 5 limetukumbusha kumtukuza Bwana katika mazingira yoyote yale ambayo unapitia, shida yoyote unayopitia, tusiache kumtukuza Bwana. Unajua inafika mahali nadhani mpaka mtu anakata tamaa sasa na anasema huenda Mungu anioni Lakini tumekumbushwa tubaki kumtumainia Bwana.
Amen.
Mungu akubariki sana. Somo la 6, baada ya kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini, Mr. Magengeri, somo la 6 lisema nitasimama. Hii nayo imekaaje Mr. Magengeri? Nitasimama. Karibu.
Na katika kuziishi hizi Zaburi, ndani yake unapata kitu kwamba nitasimama. Bwana akiwa amesimama, ni nani mwingine anayeweza kusimama?
Amina.
Katika mwendelezo wa maisha ya kuziishi Zaburi ni pamoja na kuishi maisha ya kuwajua wengine. Soma somo la 6, nitasimama. Ilifika sehemu Bwana akasimama mwenyewe. Na ukitaka kujua kwamba Bwana alisimama mwenyewe, kawaulize walioishi kipindi cha Daniel walipolazimishwa kuabudu sanamu, Bwana alisimama mwenyewe.
Amen.
Kupitia watu wachache waliokubali ya kwamba hii ibada tunayopelekwa hii sio yenyewe. Na hivyo Bwana alisimama. Lakini pia Bwana alisimama pale watu wenye fedha, watu waliojimilikisha mashamba makubwa, watu waliojikusanyia vitu, pale ambako hawakujali wajane na yatima. Bwana alitoa onyo akasema, nitasimama. Ikiwa rafiki mpendwa unafikiri kwamba umefanikiwa, umepata fedha, umemiliki mashamba katika dunia hii, umejenga nyumba za kuishi, majengo makubwa na mazuri, na ukawa na dharau kwa unaowaona, Bwana atasimama, atachukua nafasi yake kuhakikishia kwamba ulivyo navyo vyote ni vyake.
Amen.
Na Bwana akisimama upande wako kwa nia ya kukuonyesha kwamba yeye ndiye Bwana, utabaki mhitaji na wewe. Kwa hiyo Zaburi hii kuishi inasema kwamba Bwana atasimama. Je, wahitaji walionewa? Hivi ndivyo Bwana anavyotufundisha asubuhi ya leo kwamba tusiwaonee watu. Jifikirie mwenyewe kwamba unawaonea watu kwa namna gani. Bwana akubariki asubuhi ya leo, na unapotafakari ya kwamba Bwana atasimama.
Asante sana mwalimu. Umezungumzia kitu kimoja, kuwajua wengine, na ikanipeleka mbali kidogo ninapo tafakari kitabu cha Zaburi. Mtu mashuhuri ni Daudi. Pamoja na kwamba tumejifunza Zaburi imeandikwa na watu wengi sana. Huyu Daudi alimjua Sauli, na alipomjua hakumsumbua. Rafiki yangu, habari gani? Unawajua watu ambao wanakuzunguka? Tunajifunza katika kuishi Zaburi, tunapowajua watu ambao hata ni maadui zetu, hatupaswi kuwatendea mabaya, kwa sababu Bwana yuko pande wetu, na Bwana anaposimama ushindi ni hakika. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Tuko katika mapitio ya masomo 13 katika kitabu hiki cha Zaburi. Mr. Mandago anapotwenda kutupeleka katika fadhili zako zinafika mbinguni. Leo ni sabato ya pekee sana, sabato ya 13. Nami nikukumbushe wewe ambaye unatufuatilia na ndio umejiunga pamoja nasi na hata ambaye umefika saizi kanisani kwa ajili ya ibada. Sabato ya 13 ni sabato mahususi pia kwa ajili ya uinjilisti, kwa ajili ya utume. Na robo hii tunaenda mpaka nchi ya India. Sadaka yako unayotoa, kuna mtu wa Mungu atakwenda kusoma katika shule moja pale India, atakwenda kulala katika bweni fulani katika vyuo vya kule India vya Kiadventista wa Sabato, na yeye atakutana na Yesu mahali pale. Kwa hiyo wewe ambaye una sadaka yako kwa ajili ya utume, unaweza kuandika katika bahasha na ukaweka sadaka yako hapo, ukaandika tu ni sadaka kwa ajili ya utume. Wale ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii pia ziko account number hapo za benki, unaweza ukatumia hizo pamoja na namba za simu kuwasiliana na viongozi wa kanisa kwa ajili ya sadaka yako hiyo. Haijalishi ni kiasi gani, shilingi 1000 itasaidia habari ya utume. Lakini pia katika kuishi Zaburi, mtu wa Mungu, tumejifunza Zaburi ni sifa, Zaburi ni nyimbo, na wakati wa shida nyimbo zinabariki zaidi, na katika mahubiri matamu ni ya uimbaji. Tupo na rafiki yetu Pastor Zefania. Huyu atatubariki kwa wimbo mmoja, na bila shaka atakuwa anafanya maandalizi.
Amina.
Mara baada ya masomo haya atakuja kutuletea sifa kwa njia ya uimbaji. Mr. Mandago, fadhili zako zinafika mbinguni.
Mada hii ya saba katika Zaburi ya 57 aya ya 10.
Ndio.
Kama tulivyosema, Zaburi ni nyimbo, ni sifa, lakini kuna upekee ambao tumejaribu kwenda katika vina, hata kutumia maneno ya asili ili maneno ambayo tumeyazoea kawaida kuona kwamba yana maana ambayo ni zaidi ya tuliyoizoea. Zaburi ya 57 fungu la 10, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni na uaminifu wako hata mawinguni.
Nimechagua machache katika somo hili la saba ambayo nitaeleza kwa ufupi sana katika Zaburi, na Zaburi ya 57 ambayo inatuletea mada na uzito wa somo letu ambalo limekuwa na maana zaidi, na ni mahali ambapo tunapata tumaini la mwanadamu yeyote anayetumaini na kumwamini Mungu, kwa sababu tunapozungumza neno tu lenyewe fadhili limefafanuliwa katika lugha ya asili katika maneno matatu, likiwa na zaidi ya vile ambavyo tumekuwa tukitumia katika maisha ya kawaida, kwamba nimepata mfadhili, unifadhili, yani inachukuliwa kama neno jepesi, lakini Zaburi imelichambua katika namna pana.
Ndiyo.
Maneno haya ambayo yanapatikana katika fadhili za Mungu, kwanza tujue kwamba fadhili zinazoelezwa hapa hakuna mwanadamu anayeweza kufanya. Neno la lugha ya asili lilotumika hapa ni rahamu, ambalo lina maana ya kusamehe. Msamaha unaotajwa si kwa sababu ya watu waliogombana, badala yake ni dhambi ambayo hawezi mwanadamu kuifanya. Kwa hiyo tunapoingia katika Zaburi na kufanya uchambuzi ulioko katika neno hili rahamu ambalo limepatikana katika Zaburi ya 51 pia fungu la kwanza, Daudi mwenyewe akiomba rehema na fadhili za Bwana. Hakuna mwanadamu anaweza kusamehe dhambi. Na hapa tunalipata tumaini la Bwana, kwa maana fadhili hizi zinazoelezwa hapa ni za milele, hazina kipimo, hazina mipaka. Haijalishi umekwenda mbali kiasi gani, unaweza kusema kwa sasa nimefika mipaka ya wema au fadhili za Bwana au msamaha wake. Na tunaweza kupotea si kwa sababu upendo au fadhili za Bwana zimefika mwisho, no, ni kwa sababu hatutaki kuzitumia, hatutaki kupokea huo msamaha. Kwa hiyo tumaini lililoko katika Zaburi linakuwa pana zaidi ambavyo tumezoea kuziimba Zaburi hizi. Rahamu ni msamaha na rehema ambazo Mungu hutoa kwa wanadamu. Kila anayemrudia Bwana aelewe kwamba Bwana ni Bwana wa huruma na huruma zake ni za milele, zipo daima kwa ajili yetu. Ikiwa hatuzitumii tu ndio tunaweza tukakosa kuzipokea. Rehema hizi zinajumuisha dhana kwamba aliye mkuu zaidi ya viumbe wote yuko tayari kuinama ili kutuinua na kutubeba katika mikono yake kutoka katika nafasi yake ya juu, na anajishusha ili kuonesha huruma zake kwetu. Kwa hiyo pamoja na hayo, tumejaribu kuona vile ambavyo Mungu aliyetuumba alilazimika kufanyika mwanadamu kuonesha fadhili zake ambavyo hazizuiliwi na umbali aliko anayempenda. Kwa hiyo tunapata ujasiri na tumaini kwamba Mungu wetu hazuiliwi na mipaka ya vile tulivyo mbali au tulivyowahi kujichafua. Fadhili hizi zinanipa ujasiri wa kuondoa mashaka na wasiwasi juu ya maisha ya wakati uliopita. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Zaburi imeeleza katika fadhili za Mungu zinazofika mbinguni hazina mipaka.
Asante sana Mr. Mandago. Zaburi ya 136 hii unaweza ukaipitia kwa muda wako, na ndugu mtazamaji pia unaweza ukaipitia kwa muda wako. Inazungumzia fadhili za Bwana ni za milele, ni za milele, ni za milele, ni za milele. Unaweza kutafakari na Roho wa Bwana atakusaidia zaidi. Kwa sababu ya wakati, Madam Witi, hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Hivi katika maisha ya leo tunahitaji kuwa na hekima au tunahitaji kuwa na ubabe? Karibu.
Asante, naamini kila mtu aliyesikia hilo swali ana majibu. Hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki.
Kwa haki.
Katika somo hili tulijifunza maana ya hekima na tukajifunza kwamba hekima ni utambuzi juu ya kweli ya neno la Mungu. Kama ni utambuzi juu ya kweli wa neno la Mungu, basi haki ni nini? Haki ni stahiki ya Mkristo, namna ambavyo anapaswa kuenenda na kuishi. Kwa hiyo simply tunaweza tukatem hichi kichwa cha somo kama utambuzi juu ya kweli au neno la Mungu litakalotusaidia sisi kuishi sawasawa na mapenzi yake. Tulikuwa na fungu linatoka Zaburi 90:12 linasema, basi utujulishe sisi kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Hili fungu lilikaa kwa namna ya kumwalert Mkristo au Mwadventista Msabato Kwamba ana wakati mchache wa kuishi duniani, hivyo afanyaje? Ajifunze maneno ya Mungu au aitambue kweli ya neno la Mungu ili aweze kuzijua siku zake nam ni chache na ni fupi, hivyo apaswe kwenda sasa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia mwandishi alitukumbusha kwamba yoyote ambaye anakuwa termed kama mwenye haki au mtu ambaye anaenda sasa na mapenzi ya Mungu ni mtu ambaye changamoto na majaribu huwa vinaambatana naye. Tulikuwa na mfano wa nani yule anaitwa? Mfano wa huyu aliyemkimbia mke wa Potifa, Yusufu. Yes. Yusufu. Tulikuwa tuna mfano wa Yusufu katika hili somo. Alikumbana na lile jaribu, lakini kwa nini hakujaribiwa kumtenda Mungu dhambi? Ni kwa sababu moyoni mwake aliweka neno la Mungu ili asiweze kumtenda dhambi. Hilo ni nukuu ya fungu ambalo tunapaswa kuishi nalo sisi, na tuishi Zaburi.
Asante sana. Anamalizia kwa kusema naam na tuishi Zaburi. Ndugu mpenzi mtazamaji, mshiriki mwenzangu wa Sakina SDA hapa na wale wageni pia, jisikieni mko nyumbani mwa Bwana. Na neno kuu la leo, usisahau kuishi nini? Zaburi. Kwa namna ya pekee sana, hata kama hukuweza kupitia masomo haya 13, lakini kwa muhtasari huu ambao tunaupata unatutia nguvu sana kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Na madam ulisema Waadventista, mimi niseme watu wote tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana mara ya ngapi? Mara ya pili. Mungu atubariki sana. Niwashukuru sana walimu ambao mmedumu kutuhudumia kwa robo nzima katika vipindi vya lesoni juma hili. Bwana wabariki. Natumaini mtadumu kuwa pamoja nasi pia katika robo inayokuja. Pastor Zefania anapofika mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Bwana kwa wimbo mmoja, Mr. Jafeti pamoja na Boniface, Mr. Machibya pamoja na Mkama, hawa watajumuika pamoja nasi katika masomo yaliyoko mbele yetu. Bwana akubariki. Shule Sabato Sakina, robo ya kwanza tusisi. Shule Sabato Sakina robo ya kwanza tuishi Zaburi. Pastor, karibu sana.